Yes, mambo vipi? Kama ilivyo ada katika mikasa huwa tunakuja na stori nyingi nyingi za mikasa na tunajuzana vitu vingi sana ambavyo huwa hatuvifahamu. Na huyu mama tulifanya naye story, lakini kuna story zingine yeye alikuwa hajatumalizia kutupatia, na ametuita leo ametuambia kwamba upo mkasa mwingine ambao aliwahi kuupitia, na kwa sababu tayari ameshakuwa mwokovu, ameshakuwa msafi, ameona si mbaya kuendelea kushare story ambazo amezipitia ili kuweza kuwafungua na wengine, kuwajuza na wengine, kuwaokoa na wengine pia, na kuweka katika sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo tupo naye hapa na tunazungumza naye na atatuambia ni yapi ambayo aliyapitia hapo ambapo hakuweza kutuambia. Ni makubwa, nimesikiliza mimi kidogo, ni makubwa sana na yatakufunza, yatakukomboa, yatakujenga kidogo kiimani pia. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Habari yako mama?
Nzuri, salama, nzuri, maisha yanaenda vizuri.
Salama kabisa. Habari ya siku mbili tatu? Maisha yanaenda kabisa. Sawa sawa.
Amina.
Sasa hii story hii uliniambia hii ulitaka kutuambia, lakini siku ile ulisita. Sasa leo umeamua utupe vizuri, na labda tu uanze moja kwa moja hiyo story ilikuwaje na inaenda vipi?
Ndiyo. Hii story naanza mwanzo kwa sababu kipindi kile sikuweza kusema kwa sababu nilikuwa labda ni uoga, lakini kwa sababu nimeokoka inabidi kila kitu nikiweke wazi ili kila mmoja aweze kutambua.
Ya, ni kweli kabisa, ni kweli.
Ila kabla sijaanza inabidi nitake radhi au niombe radhi kwa makanisa yote ya kiroho.
Ndio.
Wasichukulie kwamba wote wako vile, ila kuna ambao wako hivyo.
Ndio.
Tunaomba msamaha kwa wote pia.
Na tupo katika kuelimishana na kuwatoa watu katika upande uliokuwa mbaya kuweka katika upande uliokuwa mzuri pia.
Ndiyo. Mzuri. Ndiyo.
Kwa hiyo utawasaidia watu wengi pia.
Ndiyo. Mimi hapo awali mwanzo kabisa sikuweza kuhadisia, lakini nilikuwa na mtoto wangu ambaye alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kifafa.
Kifafa. Ndio.
Ugonjwa wa kifafa nimezunguka naye sana mahospitali mbalimbali hapa nchini na kuweza kushindwa. Nikageukia upande wa pili wa waganga wa kienyeji na ikawezekana kushindikana na kuweza kupata msaada. Kwa hiyo mimi nilikuwa siku moja nilikuwa naelekea kwenye eneo langu la biashara. Niko kwenye gari, nikakumbana na mtu akiwa kwenye gari, walikuwa mama wawili wanasimulia mambo ya makanisani.
Yaani huo ugonjwa wa kifafa hivi, kwani huwa kinapona kifafa kwa kawaida?
Mimi sijajua, lakini mimi nilielekezwa.
Yaani kwa mahospitali, kwa sababu umeniambia ulikuwa unaendaga na hospitali. Huwa hospitali kule kinapona au kuna dawa ya kutuliza au nini?
Inaonekana ni dawa ya kutuliza kwa sababu hakuwahi kupona.
Sawa sawa. Kwa ndo ukajaribu kuangalia upande wa pili.
Ndiyo. Nikajaribu kuangalia upande wa pili kwa waganga, ndio hivyo nilishindwa, nilishindikana, ndio tukaelekea, ndio nikampata yule mama akawa anasimulia biashara mambo ya nini ya kanisani. Yule mama alivyokuwa anasimulia mwenzio jinsi alivyokuwa anaposali kwamba mchungaji wao anaweza mambo yote, yani ana mambo ya kuponyesha nini nini, nikawasikiliza sana. Baadaye nikawasalimia mle mle kwenye gari, yule mama akaniitikia, nikaanza kumwambia na mimi nina shida, mwanangu ana tatizo la kifafa, nimeshahangaika sana. Yule mama akasema kama uko tayari nikupeleke kanisani kwetu. Nikamwambia ndiyo, lakini kwa sasa siko tayari, kuna sehemu naelekea kufuatilia mzigo wangu wa biashara. Akasema sawa. Nikamwomba namba ya simu, aliweza kunipa.
Kwa wakati huo mtoto wako ulikuwa unamlea peke yako bila baba yake?
Mtoto wangu nilikuwa namlea peke yangu, na maana nikitoka kwenye upande wa biashara namwachia mtu.
Ah, okay.
Kuna chumba cha pili mama alikuwa na genge pale pale, naye nilikuwa namwachia pale pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikamwomba namba za simu, akaweza kunipa, na mimi nikampa za kwangu. Basi tukaagana pale, mimi nikateremka kwenye gari nikaelekea kule nilipokuwa nafuatilia mzigo. Nilivyorudi nyumbani niliwaza kweli, kwa sababu mama aliniambia tutaonana. Nikaa nafikiria ni lini nimtafute. Ilikuja siku ya Jumamosi, nikasikia simu yangu inaita.
Nikakimbia kwenda kuipokea, nilikuta ni yule mama ananipigia. Nilivyonipigia akaniambia mpendwa, akanisalimia kwa salamu ya dini, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia milele amina. Akaniambia je, utapata nafasi nikupeleke kanisani leo? Siku sita kwa sababu nilikuwa sina kazi kubwa ambayo inanizuia kutoenda. Nikamwambia sawa, niko tayari. Akanambia unataka leo au kesho? Nilikuwa siku ya Jumamosi. Nikamwambia hata leo mama. Akasema hapana. Kumbe naona uko tayari, basi naomba ujiandae Jumapili kesho tuelekee kanisani. Kweli nilijiandaa kesho asubuhi mapema, akanipigia simu kwa sababu nilikuwa nakaa mbali na yeye. Akanipigia simu nikaweza kukutana na kuelekea huko kanisani kwake. Tulipofika kanisani kweli tukuta watu wengi wameshakaa kwenye viti, wapo wanaimba nyimbo za kawaida tu, na sisi tukaingia tukawa tumekaa. Akasema kaa, mchungaji karibu atasimama. Tukakaa pale tukawa tunasubiria. Baadaye
Kanisa hilo ni wapi huko?
kanisani ilikuwa ni Tabata Mawenzi, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Basi yule mama akasema subiria tu, mchungaji ataingia sasa hivi muda si mrefu. Kawa wanaimba nyimbo za kusifu na kuabudu, wanaimba wadada. Baadaye kidogo zile nyimbo zilikatishwa, akasimama baba mmoja ambaye alisimama akatuambia, je, kipindi cha ibada kinafuata. Kabla ya kipindi cha ibada kufuata, tutaanza na utangulizi kabla mchungaji kuja kusimama, itaanza ushuhuda. Kweli nilikaa na mimi nikasikiliza ushuhuda, akaanza kuwasoma watu kwenye makaratasi ambao walikuwa wameandika tayari shuhuda zao. Wakasimama baba mmoja ambaye alisimama alikuwa ni mkubwa sana, akaeleza jinsi alivyopona pale, alikuwa na HIV, amepata uponyaji. Yule baba akamaliza, akaingia mdada na akadisia jinsi alivyo.
Hivi ni hizo huwa wanapona kweli mtu wa HIV, mtu anapona ukimwi kabisa. Anaombewa anapona ukimwi.
Ukimwi, naweza nikarudi nyuma kidogo kwamba ukimwi umegawanyikana katika makundi mawili.
Sawa, hebu tupe hiyo elimu kidogo.
Ukimwi umegawanyikana hivi, kuna ukimwi wa kurogezwa na ukimwi wa Mungu ambao ndo tayari ni gonjwa la kitaifa wanaita la kidunia.
La kidunia.
Hilo ndo hilo wanapambana ili lipone. Lakini huu ukimwi wa kishetani naweza nikasema wa kulogwa ndo ambao watu wanakimbia kwenye makanisa kwa waganga na kweli wanapata uponyaji kwa sababu zinakuwa ni nguvu.
Sasa nina maswali hapo. Umeniambia kuna ukimwi wa kurogwa na kuna ukimwi wa kisayansi ya kawaida ambao ni virusi vya ukimwi. Huo ukimwi wa kurogwa mtu anaupata katika zile njia ambazo anazipata ukimwi wa kawaida, au anaweza asijikate wala asijamiane na mtu wala yani isitokee zile njia zote za kuambukizwa ukimwi, lakini akawa tu anao ukimwi.
Yaani ukimwi wa kisayansi ya kichawi naweza nikasema kwamba ule ni mtu anakutengeneza. Unaweza ukaamka asubuhi ukaumwa malaria sana, wewe kila siku ni malaria, lakini ukaenda kushangaa unapima unakuta una HIV.
Yaani ukipimwa kabisa unakuta una HIV.
Unakuta una HIV. Ni mambo ambayo wanatengeneza wenzetu hawa watu wa usiku ya kichawi.
Hiyo sayansi ya kichawi sasa.
Na ndio maana utasikia mtu yuko kanisani kwamba nimepona HIV, lakini sio ile HIV ya dunia,
Sawa sawa. Kwa hiyo ile unayopona ni ile ambayo ni ya sayansi ya kichawi.
ni ile ya kichawi, ile ndo wanapona kwa sababu zinakuwa ni nguvu wameingiziwa.
Sawa. Sasa unafikiri kuna wengine hawana hiyo elimu, kwa hata kama yeye alikopo ameupata hii nyingine ya kawaida anakimbilia huko na anafikiri atapona labda. Au inawezekana kupona pia.
Kwa sababu mtu anapotaja kwamba mimi nimepona HIV waga afafanui kwamba HIV yake ameipona imekuwaje kuwaje.
Kabisa.
Mwingine anaibuka kwamba mimi nina HIV, nimeenda kanisani nimeombewa nimepona. La hasha. Ile HIV inayopona ni HIV ya kishetani ambayo tayari mtu kaishatengeneza kumloga mtu.
Ndio.
Yaani kakulogezewa mtu ndo anafanywa hivi. Na naweza nikafafanua kidogo hapo katikati kwamba kale ka HIV mtu akishafanikiwa kupata kitovu cha mtoto mchanga ndo watu wanavyotengenezwa mule. Na maana kile kitovu cha mtoto mchanga akikipata akakufungia kwenye mgomba au kwenye mti fulani, wewe kupona ukimwi inakuwa ni mtihani. Ndio ukimwi wa kichawi.
Hicho kitovu ni kinakuwa cha wewe ambaye unatakiwa urogwe au cha mtoto wako ambaye anatakiwa arogwe?
Yaani yeye katika wachawi ndio maana tunaambiwa kwamba unapozaa mtoto wa mama wale wanakuwa makini kuficha vile vitovu.
vya watoto wao vinavyoanguka, wanajua wenyewe walivishicheje. Na maana mchawi yule akikibamba akakipata, ndio wale wanaenda kutengeneza mazingira kama yale ya kuloga wenzao kutumia kile kitovu.
Mm. Ah, okay.
Kwa sababu kile kitovu kikikauka waga kinakuwa ni chembamba sana kama msiri wa kijiti chembamba. Kwa hiyo anakutengenezea vile vile, na ukimwi lazima mtu unapungua sana, unakuwa mwembamba sana tayari kama vile.
Kwa kumbe mama akijifungua huwa anapewa kitovu cha mwanae, sasa aondoke nacho
Na hamna kitovu kinaanguka badala ya siku kadhaa kinavyokauka, ndio kitovu kitaanguka kile kinakatika.
akiwa tayari mtoto yupo kwa mama yake, sio hospitali.
Sio hospitali. Kwa hiyo sasa mama lazima awe makini na kile kitovu kukihifadhi.
Kwa hiyo ni kwa wamama wote, hata waliookoka wasiookoka, huwa vitovu vya watoto wao wanavinani, wanavificha
Yaani wengine ambao wameokoka, akishaokoka yeye anajua jinsi anasali na kutupa. Lakini ambao hawajaokoka wa bado wanaenda kimila zaidi.
kawaida.
Wengine wanaenda kuchimbia sehemu, anatengeneza, anakwambia mtoto tunampandikiza aendelee kukua, anza kwenye migomba, wengine kwenye mwembe, wengine kwenye mipapai.
Mm.
Kila mtu na mila yake.
Mm. Sawa, nisiulize sana huko, kutakuwa kuna mambo mengi sana, kwa sababu ukisema unampandikiza mtoto kwenye huo mgomba au ni nini ili aendelee kukua, vipi kama ule mti ukifa, mgomba ukakatwa, ina maana mtoto hataendelea kukua.
Mila. Mgomba utakatwa, lakini mtoto ataendelea kukua tayari, kwa sababu ile kauli ilishatengenezwa kwamba kuwa kama mgomba, ina maana atakuwa tu.
Ni imani sasa hizo na mila na desturi.
Imani ile na mila na desturi ya Kitanzania.
Sawa, kwa yule baba akatoa huyo ushuhuda kama amepona pale.
Kwa hiyo baba alitoa ushuhuda kwamba yeye alipona HIV. Kwa hiyo sasa nikavutiwa kweli na ile kauli ya uponyaji, kwa sababu nilichukulia kwamba ukimwi ni janga ambalo linasumbua na mtu kaweza kupona HIV.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo niliona hata tatizo la mwanangu ni dogo sana, kama HIV imepona na mimi tayari kifafa cha mwanangu hapa kimfanya kitapona.
Mm. Mm. Ndio.
Akasema dada mwingine ambaye naye alitoa ushuhuda kwamba yeye alikuwa ni chizi.
Mm.
Aliingia pale chizi kweli kweli. Sasa wakati anatoa ushuhuda ikabidi nimuulize yule mama aliyenipeleka. Nikamwambia kweli? Yule mama akasema ndio. Huyo alikuwa chizi, na tukimaliza ibada nitakufungulia simu yangu ambayo ni kubwa, utaweza kuona picha ambazo tulikuwa tunampiga yule dada.
Mm.
Akasema weka hapa kwa nabii huyu utaweza kupata msaada. Nikamwambia sawa. Shuhuda ziliendelea nyingi, watu walijitaja wengi wengi. Basi kipindi cha shuhuda ikawa kimepita.
Mm.
Yule aliyekuwa na amesimama kwa zamu ya kutangaza kweli alitangaza tena akasema kimefika kipindi cha sadaka. Hapo nabii hajasimama. Kweli ni nabii, sio mchungaji, nabii.
Ah, ni nabii huyo, si mchungaji. Ah, okay. Sawa.
Akasema nabii kabla hajasimama aingie kipindi cha sadaka. Kweli watu tukaanza kutoa sadaka.
Mm. Mm.
Sadaka zipoisha akatutaka tusimame tumkaribishe mchungaji, nabii huyo aje, ambaye ndo kiongozi mkuu.
Nabii sasa huyo ambaye ndio kiongozi mkuu. Mm.
Basi tukiwa tumesimama pale, kuna nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa.
Mm.
Yule nabii akaweza kuja. Mimi nimezunguka makanisa mengi, sijawahi kuona nabii au mchungaji wa kike. Lakini pale nimeenda kukutana na nabii wa kike, nishazoea wanaume. Ikawa namuuliza yule mama, nini ndo yule? Akaniambia ndio. Yule mama alipoingia alikuwa na watu wanne. Upande wa kushoto alikaa wanaume wawili na upande wa kulia walikaa wadada wawili.
Huku wanaume huku wanawake.
Basi akaniambia wale ndio wasaidizi wake, ina maana kama anakuwa hayupo kuna ambao watasimama kuendesha nini ibada pale. Nikamwambia sawa.
Mm.
Tukakaa pale, tukawa tunasubiri sasa mwongozo uendelee.
Mm.
Basi baadaye wakatutaka tukae.
Mm.
Tulivyokaa yule mama ndo aliposimama akatuombea pale.
Mm.
Baadaye akasema naomba tusimame tumkaribishe Roho Mtakatifu. Basi tukasimama, akatutaka tufumbe macho, tukafumba macho, tukamtaka Roho Mtakatifu akae nasi tuendeshe ibada vizuri.
Mm. Mm.
Kweli maombi yakapita yale, yule mama ndo akaweza kutaka tukae, tukakaa na kusema wageni mliokuja siku ya leo na waomba mnyoshe mikono. Na mimi nilikuwa miongoni mwa wageni, tulinyosha mikono na akasema, akaamuru kanisa tupigiwe makofi kama ishara ya ukaribisho kanisani. Wakapiga makofi ya kutukaribisha kanisani.
Mm.
Basi akasema badala ya ibada tutaanza kuelekea ofisini kwa nabii kwenda kuongea naye.
Mm. Mm. Mm.
Basi tukaendesha ibada pale. Nakumbuka alifungua katika kitabu cha Zaburi, akasoma milango yake aliyokuwa ameandaa, akaingia kwenye misali, akaendesha ibada misali pale, akasoma kwenye vifungu vya Biblia. Basi baadaye alivyomaliza pale, akabidi aseme amemaliza kusoma kule, ikabidi aanze kuita watu wenye matatizo wasogee mbele waweze kuombewa. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao walisimama wa kwanza kukimbilia mbele kwenda kuombewa, kwa sababu nilikuwa na shauku sana mwanangu aweze kupona. Basi tuko pale, wakasimama watu wengi mbele, wakaanza mama kutoa ishara ya maombezi, tukaombewa. Watu waliweza kutapika, wengine walikuwa wanapiga kelele. Miongoni mwa watu ambao walitapika, hata mwanangu alikuwa miongoni mwa watu ambao walitapika.
Ulienda na mtoto wako kumbe?
Kwa sababu ndo mlengwa nilikuwa naye kanisani. Mwanangu alitapika sana.
Alitapika nini?
Alitapika, yani ni mate kama ya nyoka tu, ni mate meupe sana tu. Niliweza kumtoka tu. Basi nikachukuliwa na shemasi, akaenda akatuchukua pale, kwa sababu walikuwa wanatapika, wanafanyaje, watu walikuwa wanatolewa wanapelekwa nje. Kuna baadhi walikuwa wanapandishwa juu ya madhabahuni wanaendelea kuombewa na yule mama. Lakini sisi tukapelekwa nje. Tulipeleka nje, mwanangu akanawishwa pale. Basi nikarudi tena kanisani. Ibada ikawa imemalizika pale, wakasema kwamba wageni tutasubiri kwenda kumuona nabii. Kweli tupata fursa ya kwenda kumuona nabii. Kaweza kila mmoja akaa anahadisia pale pale kilichomleta. Na mimi nikahadisia kumwambia mwanangu ana tatizo, nimeshazunguka sana. Yule mama akasema naomba mtoto wako yuko wapi? Nikamwambia nimempakata. Akaniamuru kwamba mtoto naomba amsha mkono wa kushoto. Akaamsha mkono wa kushoto, akasema nyosha kiganja nitizame. Akatizama kwenye kiganja cha mtoto yule, akasema mimi ninaona kuna vitu vingi sana huyu mtoto amefanyiwa. Nikasema sawa. Akasema ili tuendelee na huduma ya kumsaidia, naomba Jumapili utakapofika hapa uje na kipande cha sabuni.
Amekuagiza kipande cha sabuni ya aina yoyote.
Nikamuuliza sabuni gani? Akasema yoyote ile, wewe leta sabuni ili mradi iwe ya kipande.
Ili mradi iwe ya kipande.
Kweli tulivyomaliza pale, nikamkuta yule mama baada ananisubiri, tukabidi turudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani, mwanangu akaniambia, mama, pale ni kanisa? Nikamwambia ndio. Akasema mbona mama sijaona kama pale kuna kanisa? Nikamwambia mwanangu, unataka kanisa lipi? Akasema mimi sijaona kanisa pale. Nikamwambia lile ni kanisa. Akasema sawa. Tukakaa siku ya kwanza ilikuwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano yule mama akanipigia simu akaniambia jiandaa Alhamisi twende kanisani. Kweli nikajiandaa kweli, tukaelekea tena kanisani kwa maombezi ya wiki ya kawaida. Tukafanya ibada pale, tukarudi. Jumapili ilikuwa ni siku ya kwenda tena na sabuni. Kweli tukaongoza kwenda kule na sabuni nikaipeleka. Kafika kanisani, ibada ikaendelezwa kama kawaida ilivyozoeleka. Wakaa tunaimba na kusifu na kuabudu hivyo hivyo. Ikafika kipindi aliposema kwamba kila aliyetumwa kitu ndio muda huu unafika, vitu vitajitokeza vya hapa na pale, mtaona haya. Kila mtu atafunguliwa upande wake. Sawa. Ikabidi tusimame kanisa zima. Akasema mlionibeba hivyo vitu simameni navyo, na unafunga, unanyosha mkono, unakuwa umeshikilia huku, naendelea nini na maombi. Kweli nilishika mimi kwa sababu ndo mimi mtoto nikaona hawezi kushikilia ile sabuni, ikabidi nishike mimi mkubwa niendelee tu na huduma ya maombi. Tukawa tuko kwenye maombi. Wakati tunapiga yale maombi, tulipofungua hivi macho, sababu nilikuwa naomba, tumefungua, kila mtu anaomba kivyake. Nilipofungua hivi maombi, nilikuja kushangaa sio sabuni niliyokuwa nimeshika mkononi. Nilikuja kugeuka nikakuta nimeshika jiwe mkononi. Ni kitendo ambacho nilishtuka na kupiga kelele mle mle kanisani ya mshangao, huku nikiita sabuni iko wapi? Sabuni iko wapi? Sasa zile kelele zikaweza kuwafanya watu wengine wabaki wameshangaa. Ndo wale yule nabii akaamuru kwamba wanaopiga kelele muwatoe nje. Wale shemasi wakaja wakanichukua wakanipeleka nje. Mama, vipi, umepokeaje? Nikamwambia mimi sijapokea chochote, bali sabuni yangu imeenda wapi?
Yule mama, yule shemasi alikuwa ni wa kike, akaniambia mama, hapana, mwanao ana vitu vingi, ndio kaanza kufunguliwa kidogo kidogo. Hivi vitu ndio unaonyeshwa kwamba vimemtoka. Kwa kweli nilishangaa sana. Kwa hiyo vimemtoka wapi wakati sabuni nilishika mimi? Na vimemtoka kupitia wapi? Hadi nikabaki najiuliza.
Yaani sabuni ulishika wewe na ikageuka jiwe mkononi mwako.
Mwangu. Sasa nikajiuliza hii sabuni imetoka, jiwe limeenda wapi? Na sabuni yangu imechukuliwa na nani? Naona niambia vimeanza kumtoka wapi? Akasema mwanao ndo anaanza kufunguliwa. Sikubisha sana kwa sababu nilitaka mwanangu afanyeje? Apone. Kaambia sawa. Tukarudi kanisani, tukakuta watu wengine ndo wanaendelea, wengine wameshawekwa huko juu mbele kwa nabii, wanawekewa mikono, vitu vya ajabu ajabu, kila mtu alikuwa vina. Basi yule mama nikamuuliza, akasema yeye ushaanza kufunguliwa mwanao tayari. Sawa, sawa. Ndio ukafika, tukatoka kanisani tukarudi tena nyumbani. Kurudi chumbani, mtoto akaniambia tena, mama, nishakwambia pale hamna kanisa. Leo wewe unagangania kwenda pale, mimi usinipeleke tena. Nikamwambia, ah, mwanangu hutaki kupona? Akasema mimi nataka kupona lakini pale hamna uponyaji, sitaki kwenda. Nikasema haya. Nilipofika Jumapili kama kawaida yangu, tujiandae twende kanisani. Mtoto akakataa. Twende kanisani, mtoto akakataa, nikaa nimemvalisha kwa nguvu tuondoke, lakini mwanangu alikataa. Kweli nilichukua jukumu la kumpiga. Na nakumbuka nilimpiga sana. Lakini mtoto aliweza kwenda kwa sababu nimeshamshtusha kumpiga, lazima ataenda tu. Basi ikabidi tunyanyuane tuelekee kanisani. Tumefika kanisani tukaendelea na kama kawaida, wanaimba, wanasifu. Kipindi nabii akasimama tena, akafika zamu ile akaja. Haya. Akasema tufumbe macho, tuanze kuomba kama kawaida, tukafumba macho, tukaomba. Baadaye tukakaa, akaendesha ibada tena, mwisho akasema simameni tena tuombe. Sasa hapa ni maombi ya kujimimina. Kila mmoja ataje shida alionayo. Basi naamini nikisema maombi ya kujimimina utaelewa. Ni kwamba kila mmoja unajiachia kwa Mungu, unaongea unavyojua. Yaani hapo uogopi kwamba kuna nani kuna nani, wewe utabidi uongee, lakini mle ndani kuna kupo na kelele nyingi tu, na maana jirani yako hawezi kujua unachokiongea.
Lakini si unaweza kuongea kimoyomoyo pia kwa siri ndani.
Unaweza kuongea kimoyomoyo kwa siri, lakini unapofika hatua kama kweli Roho Mtakatifu kaingia, unashtukia wewe mwenyewe binafsi umeacha kuomba ndani, unaomba kwa kupayuka.
Kwa sauti.
Basi kwa sababu kutokana na lile tatizo linalokuwepo kwako ndio linalokutuma na uombe, kwa sababu na yule kula anakuwa anakuambia omba sana. Kwa hiyo inabidi utumie nguvu ya kuomba sana, labda ndio Mungu atasikia ile shida yako ikaisha. Kwa kweli tulifanya vile tukiwa tumefumba macho. Yule mama akasema tena, ninaomba kila mmoja afumbe macho, tuombe sana. Basi nilifumba macho, kaendelea na maombi. Wakati tuko kwenye maombi, yule mwanangu nilisikia anapiga kelele. Akipiga kelele, mama, mama. Sasa ile mama nikashtuka. Nini? Ya kushangaa, mtoto akawa amesha anakimbia. Ndio nabii yule akaamua kusema, mtoto wa nani yule? Mtoto wa nani yule? Nikasema wa kwangu. Akasema njoo mbele kule. Ikabidi mimi nichukuliwe na shemasi, kapelekwa mbele. Akasema mama kaa hapa mpaka mtoto wako atakapoletwa hapa. Kweli nilikaa pale mpaka mtoto akakimbizwa huko nje, akawa anakimbia ovyo. Mtoto akakamatwa na kuletwa pale. Alivyoletwa pale, yule nabii akaamuru kwamba yule shemasi alikuwa na yule watoto wamemshikia wampeleke moja kwa moja ofisini. Na akaniambia na mimi tuelekee ofisini. Kweli nikanyanyuka nikaelekea ofisini. Pale tulivyoondoka kanisani waliendelea tena na nyimbo, wanaendelea kuabudu na kusifu wa nyimbo tu. Kufika ofisini yule mama akarudi kuniuliza, huyu ni mtoto wako? Nikamwambia ndiyo, ni mwanangu. Akamwambia ni mtoto wako kabisa, umemzaa wewe? Nikamwambia ndiyo. Akasema we mtoto, mbona ulipiga kelele sana kanisani na kukimbia? Mwanangu hakuongea. Ongea, uliona nini? Alinyamaza kimya. Nakuuliza, ongea, uliona nini?
Mtoto alikuwa haongei, anatetemeka. Yule mama mchungaji, nabii yule akanigeukia mimi na kuniambia, naomba umuulize mwanao aliona nini. Ikabidi nimuulize, umeona nini? Mwanangu alinyamaza, hakutaka kuongea chochote. Nabii akanigeukia akasema, mama sikiliza, naomba namba zako za simu. Kweli nikamtajia akaandika, na za kwangu akaniambia zisefu. Akaambia mtoto kama kakataa kuongea hapa sasa hivi alichokiona, na naamini kuna kitu kakiona, sasa nakuomba asije kuongea kwa mtu yoyote yule kama amekataa kusema. Kama yuko tayari kusema, nakupa siku 3, siku 2 aseme, siku ya 3 ikifika asiseme chochote. Nenda ujitahidi kumuuliza, akwambia. Kikataa ndani ya siku 2 hizo, siku ya 3 na kuendelea asije kusema chochote alichokiona. Nikasema sawa, tukaondoka kanisani, hatukurudi tena kwa sababu tukashazoea njia tunazijua. Hata yule mama hatukumfuata kumuita kuondoka. Tukabidi tuelekee tena nyumbani. Mwanangu niko kwenye gari nikamuuliza sana kusema, kaa ni mtu wa kutetemeka anatetemeka. Kafika nyumbani, tukafanya maandalizi ya kupika na kula jioni, tukalala. Asubuhi nikaendelea kumuuliza wapi. Yule nabii akanipigia simu na kuniuliza akakwambia, nikasema bado.